Nadhani hii naweza nikasema ni habari ya ghafla, habari ya kushtusha, habari ambayo wengi hawakuitarajia na yawezekana hawakujua kabisa wala hawakufahamu kama ingekuja. Ni habari ambayo imekuwa ni ya ghafla kupita kawaida. Kiukweli hakuna aliyetarajia. Hii naweza nikasema ni breaking news. Harmonize ameamua kucheza na akili za watu. Harmonize ameamua kuwaonyesha watu kwamba si kila unachokiona kwenye mitandao kipo kama hivyo unavyozania. Kuna mambo mengi sana ambayo hayako kama vile tunavyohisi, kama vile tunavyotarajia, yako tofauti sana, ila huwa yanawekwa kwenye mitandao kwa makusudi na kwa maana fulani hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii, Harmonize ametujulisha ama ametusurprise mara baada ya kuweka video inayomuonyesha Poshy Queen akinadi kampuni yake mpya ya kubeti. Na hapa akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram jambo ambalo kiukweli watu wengi hawakulitarajia. Endelea kutufuatilia na subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa habari zaidi. Na leo nitakwambia kila kitu, sababu na chanzo kinaga ubaga kilichoko nyuma ya hii video ambayo Harmonize ameamua kumshirikisha Poshy Queen kama mtu mzito ndani ya kampuni yake ya kubeti. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa, fanya hivyo sasa. Subscribe kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kufuata maelekezo kwa kubonyeza alama ya kengele na kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa hizi mapema kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama nilivyokujulisha hapo awali, Harmonize ameandika kwamba Madam Boss Poshy Queen ameushinda moyo wangu na yupo hapa kukuelekeza namna ya kushinda mamilioni kupitia hiyo kampuni yake ya kubeti. Amesema, ndugu zangu, sio kila kitu unaweza kukiacha maishani mwako, vingine unakufa navyo tu. Akaweka alama ya kucheka. Alafu kwenye ulimwengu wa comments nimeona watu wengi sana hivi, wanasema hizi kiki mimi siziwezi. Mwingine akasema da, tumeumia sisi. Mwingine anasema kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu, ngoja niwaambie sasa, huyu jamaa ana akili kubwa sana kuliko tunavyofikiria. Cox dawa yao akamwambia kabisa, da, mnatuchanganya sana jamani, andazi limeingia oil au mbona hatuelewi? Mwingine akasema kwa hiyo na yeye ni manager kama ilivyokuwa kwa Kajala, you see, kwa sababu tayari ameshapewa cheo. Hapo hapo Harmonize kuishia hapo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kuthibitisha kwamba Poshy Queen tayari ameshampa cheo ndani ya Wasafi. Ai, oho, oho, oho. Aha, nataka kuweka tena kachumbali pamoja. Anyway, Harmonize amethibitisha tena kwamba mpenzi wake Poshy Queen tayari ni manager ndani ya kampuni yake mpya ya kubeti ambayo anaita Bukua Milioni. Amesema my wife, she is now the managing director in Bukua Milioni. Mimi wacha ni deal nao huku kwenye muziki. Thanks babe, let help people and make some. Akamtagi Poshy Queen pale, afu akamwambia tell me what you need for your birthday, then I only asking for a baby girl. Let's make gang with 5 members. Hapa kimaanisha kwamba mke wangu sasa hivi ndiye mkurugenzi mtendaji ama mtendaji mkuu wa kampuni yangu hiyo ya kubashiri. Amesema mimi acha nipambane nao huku kwenye muziki, na akamwambia asante sana, acha tusaidie watu na tunaweza tukafanya kitu bora kabisa. Akasema Poshy Queen, wewe nieleze ni kitu gani ambacho unakihitaji kwa ajili ya kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa, alafu mimi nahitaji kabinti tu na huyo ndiye ninayemhitaji, acha tutengeneze gang ya watu watano. Hapa akimaanisha kwamba kama ni watu watano tayari yeye pamoja na Poshy Queen ni wawili tayari, lakini tuna Zuu na yule dogo ambaye ni mtoto wa Poshy Queen tayari wanakuwa wanne, akiongezeka huyu mmoja tayari inakuwa ni familia ya watoto watano. So ni maneno mazito makubwa ambayo Harmonize ameamua kuyalipua. Sasa bana, kilichonifurahisha zaidi na kunifanya nifike mbali ni comments za watu ama za waja ambazo zimekuwa zikizungumzwa na kuachiwa kwenye posti za Harmonize. Watu wengi wame bring out Kajala na kukumbuka namna ambavyo ilikuwa kwa Kajala Na ilivyo kwa sasa. Watu wengi wamesema Kajala alifanywa a manager na saizi tunaona Poshy Queen na yeye anapita humo humo as a manager. Tunakumbuka katika kipindi ambacho Harmonize yupo na Kajala, Kajala alikuwa ni manager wa Harmonize na ndiye aliyekuwa akisimamia kazi zake zote ambazo kwa namna moja ama nyingine tunafahamu fika zilikuwa chini ya Kajala kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni manager wa msanii ambaye ni Harmonize. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimewashtua watu wengi ni kumuona Poshy Queen na yeye tena anakuja kupewa kitengo hicho hicho kama manager. Utofauti kati ya Poshy Queen na Kajala kwa sasa ni kwamba Kajala alipewa umeneja wa msanii. Safari hii Poshy Queen amepewa umeneja wa kampuni ambayo ni ya kubashiri inayosimamiwa na Harmonize. Ameweka wazi maneno yake mengi hapo na ameeleza. Sasa swali la waja ni kwamba je, hiki ambacho Harmonize anakifanya ama anachokitarajia kitafanikiwa? Kwa sababu it's not the first time Harmonize kuweka mahusiano ama watu ambao yupo nao kwenye mahusiano kuwaweka kwenye biashara zake. Wapo ambao wanakosoa kwamba hatua aliyoifanya ama kitu alichokifanya si sahihi, kwa sababu hatua alizozichukua pindi mahusiano ya kimapenzi yanapokwisha, basi inakuwa na matokeo mabaya kidogo kwenye upande wa mwendelezo wa biashara. Lakini tunafahamu hawa ni watu wazima, wanajua wanachokifanya, na naamini kabla Harmonize hajafikia maamuzi haya alishauriana na watu wake wa karibu na aliweka wazi vipaumbele ambavyo wanavihitaji kwa namna moja ama nyingine, ili basi viweze kuwawezesha kuwasogeza kufika mahala ambapo kwa namna moja ama nyingine hata wakijikongoja basi wanaweza kufikia yale malengo ambayo wanahitaji kwa namna moja ama nyingine. So moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema yes, hawa watu wameamua na kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakafanya jambo kubwa na zuri zaidi kama watakuwa wana nia mamoja na watafunga ndoa. Na tunaona anasema anachohitaji ni binti tu, amzalie binti mwingine. Kwa yawezekana Harmonize anapenda sana watoto wa kike bwana. Anatamani apatiwe binti mwingine. Maybe tayari labda Poshy Queen tayari ameshakuwa mjamzito, muda wowote labda tukashuhudia mtoto. Maybe, we don't know, lakini lolote linaweza likatokea. So rasmi, hii ni breaking news, a great attentive note ni kwamba Poshy Queen ndiye bosi saizi wa Bukua Milioni, kampuni mpya ya Harmonize ya kubeti, na amekuwa ndiye meneja mkuu ama meneja mtendaji ama unaweza kusema mkurugenzi mtendaji, kwa sababu amesema ni managing director, mtendaji mkuu pale wa kampuni hiyo. Sijajua kwenye capacity na ile ability ya Posh kusimamia kampuni kama hii, lakini pia naamini kuna shareholders walioko hapo nyuma ya pazia, kwa sababu tunajuaga watu wengi sana wanatumia majina kama kina Harmonize, lakini wanaweka pesa nyuma na mambo kadha wa kadha mengine yamekuwa yakiendelea. Mimi ni nani? Ni bishane na maamuzi ambayo kampuni imeshayafanya tayari. Harmonize anaamini kupitia Poshy Queen anaweza akasogea na wakasogezana kwa sehemu. Sasa mimi ni nani nianze kutia kidole ama nianze kutia neno katikati? Kikubwa nawatakia kila lenye heri na mafanikio zaidi katika safari hii ya biashara. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.